Sehemu ya 10 msimu wa pili wa simulizi Mpango wa Siri. Tulipoishia katika sehemu ya 9 ni pale ambapo Matayo alipokea taarifa kwamba Devota alikuwa anaelekea katika ile gorofa ya 4 katika chumba namba 98. Baada ya Devota kuingia katika lifti na Gosogoso kama ameingia katika lifti pia. Baada ya kufika gorofa ya 4, milango ya lifti ikafunguka gorofa ya 4 na Devota kama ameshuka, kisha akaanza kutembea kwa anaangalia namba za vyumba akitafuta chumba namba 98. Siku hii alikuwa amevaa sketi ya jinsi rangi nyeupe ambayo ilikuwa imemkaa vyema na fulana nyepesi tu ya rangi nyeupe iliyombana mwili wake na kukifanya kifua chake kizuri kionekane vyema kabisa. Alikuwa amependeza sana. Alifika hadi chumba namba 98 akabonyeza kengele. Matamba alikuwa yuko ndani ya chumba akachungulia katika kitondo kidogo kilichopo mlangoni akamwona Devota. Mwili wake wote ukafura kwa hasira. Kwa kasi ya umeme akafungua mlango na kumvuta Devota ndani, ambaye hakuwa amejiandaa kwa lolote, akiamini kwamba anakwenda mahala pale kukutana na Dr. Jonathan. Matayo akaupiga mlango teko akajifunga, halafu akamkaba shingo Devota akamkandamiza ukutani. Kilichoendelea msikilizaji, nitakujuza kwa uzuri kabisa katika sehemu hii hapa ya 10 msimu wa pili wa simulizi yetu tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Mpango wa Siri. Mtunzi ni Patrick CK, director Owen, msimuliaji waandaji Simulizi Mix. YouTube channel ya Simulizi Mix, subscribe right now kuendelea kupata simulizi tamu na nzuri kutoka studio hizi. Android application inaitwa SMix, hapo kunapata kazi yetu ki VIP zaidi kwa sababu kuna kuwa hamna kusubiri tena. Kama unatumia iPhone utucheck kupitia 0677062012 uko unajipatia simulizi kwa uzuri kabisa. Tena pamoja kujua nini kilijiri ndani ya simulizi tamu kweli kweli, Mpango wa Siri msimu wa pili sehemu ya 10. Hatimaye nimekupata shetani wewe, akasema Matayo kwa hasira akiwa ameiweka bastola kichwani kwa Devota ambaye mwili wote ulikuwa unamtetemeka. Matayo akaita Gosogoso baada ya kuingia mle ndani na kumkuta Matayo akiwa amembana Devota ukutani huku bastola ikiwa kichwani. Matayo, please brother, akasema Gosogoso, I promise to kill this witch and I have to fulfill my promise. Akimaanisha kwamba niliahidi kumuua huyo mchawi na ninatakiwa kutimiza ahadi yangu. Akasema Matayo akiwa ameuma meno kwa hasira kweli kweli. Gosogoso aliingiwa na hofu kubwa kwa hasira alizokuwa nazo Matayo. Matayo, ukimuua tutakosa kila kitu. We need her so much. Please don't kill her. Alisema kwamba tunamhitaji sana, kwa hiyo usimuue, akaomba Gosogoso. Matayo akamtazama alafu akamwachia Devota akainama akiwa anakohoa mfululizo. Gosogoso akamfuata. Take a deep breath. Akamwambia Devota kwamba avute hewa, ambaye alivuta pumzi ndefu na haraka haraka kweli kweli. Bado Matayo alikuwa amesimama kati kati ya kile chumba akiwa na hasira kweli kweli. Take a seat. Gosogoso akamweleza Devota aketi, halafu akamsogelea Matayo. Matayo, nadhani tukimalizana kwanza Devota kabla ya balozi hajafika. Akasema Gosogoso kwa adabu. Matayo ambaye alikuwa amegeukia dirishani akageuka na kumtazama Devota kwa hasira sana. Ulifikiria nini Devota kumpiga risasi Ruby? Alikosea nini? Ulifikiri sitakupata? Devota, nakuhakikishia njia pekee ya kuweza kunikwepa mimi ni kufa. Kama uko hai ndani ya dunia hii, nikiamua kukusaka ni lazima nikupate tu. Anyway, tuweke pembeni ya kwanza tuzungumzie mambo ya msingi hapa. Akasema Matayo na kuweka bastola yake pembeni. Sifahamu nianzie wapi. Akasema Matayo na kumtazama Devota. Ilionyesha wazi kwamba hakuwa amelizika kabisa kumwacha Devota bila kumfanya chochote kile. Edgar kaka, ni kweli yuko hai. Akasema Matayo na mshtuko kuonekanika usoni kwa Devota. Yuko hai? Akauliza. Ndio. Olivia alikuwa sahihi kabisa, Edgar kaka yuko hai, akasema Matayo, huku hasira zikionekanika kuanza kupungua. Hata mimi nilihisi hivyo. Msisitizo alikuwa anaonyesha Olivia alikuwa ni mkubwa sana. Yuko wapi Edgar? Tayari mnafahamu mahali alipo? Akauliza Devota. Ndio, tunafahamu mahali alipo, akajibu Matayo. Good. Sasa sikiliza Matayo. Nilizungumza na Olivia na akanihakikishia kwamba ana siri kubwa ambayo atanieleza endapo kama nitampa taarifa mahali alipo Edgar kaka. Nadhani kwamba sasa ni wakati wa kuweza kufahamu siri hiyo kubwa sana, akasema Devota. I'm sorry Devota, unaonekana uko nyuma ya wakati sana. We don't have Olivia, akasema Olivia. Olivia alichukuliwa na rais jana usiku na tuka. Olivia hayuko kwa rais, akasema Matayo na kumkatisha Devota. What do you mean? Akauliza Devota. Nadhani unafahamu jana usiku magaidi walifanya shambulio katika hospitali ya Mtodola. Mlengo mkuu wa shambulio alikuwa ni mtoto wa rais Koleta, ambaye walifanikiwa kuweza kumchukua na kuondoka naye. Rais akapigiwa simu kujulishwa juu ya jambo lile na akaonywa afuate kila atakachoelekezwa, ama sivyo mwanae atapoteza maisha. Kitu cha kwanza kabisa ambacho alichokuwa anakihitaji magaidi wale ni Olivia Temba. Rais kwa kuwa alikuwa anahitaji kumpata mwanae, akalazimika kuwapatia kile ambacho alikuwa anakitaka. Hivyo Olivia Temba yupo katika mikono ya magaidi sasa tunavyozungumza, na hatujui yuko wapi. Bastard, akasema Devota kwa hasira sana. Kwa nini rais akafanya jambo kama hilo?
Kwa nini aliwakubali magaidi kile ambacho alikuwa anakitaka? Akauliza kwa ukali sana. Hakuwa na namna nyingine ya kufanya. Anahitaji kumuokoa mwanae na mtu yote ambaye angekuwa mahali pake angefanya kama vile alivyofanya rais, akasema Matayo. So what's going on? Akauliza Devota. Devota, nataka kwanza utambue tayari tunafahamu kwamba wewe ni wakala wa Mossad hapa nchini, akasema Matayo. Uso wa Devota ulionyesha mshtuko mkubwa sana. Mmefa? Oh my God. Devota akababaika sana. Jana usiku ulikwenda kuonana na balozi wa Israeli Dr. Yonathan Cohen katika ubalozi wa Israeli hapa nchini. Na kikubwa kilichokupeleka kule ni kwenda kukutana na majasusi wawili wa Mossad waliotumwa Tanzania kwa kazi maalum ya kuandaa operation ya kuweza kumtafuta Olivia. Na wewe kama wakala wao wanakutumia katika kuwasaidia kuandaa operation hiyo. Akasema Matayo. Bado sura ya Devota ilikuwa katika mshangao mkubwa sana, kutegemea kama kina Matayo wangeweza kufahamu jambo lile. It's not true, akasema Devota. Bravo 15 E36 1A ndio namba yako ya utambulisho. Devota, we know everything about you. Hakuna siri tena. Naomba tusipoteze muda kuanza kubishana jambo hilo. Ninachokitaka hapa unieleze, je, majasusi wale walikueleza sababu ya kumtafuta Olivia Temba? Akauliza Matayo. Zikapita sekunde kadhaa, Olivia akasema kwa sauti ndogo, hapana. Hakunieleza. Niliwahoji sababu ya kumtafuta Olivia lakini hakutaka kuniweka wazi kwa nini wanamtafuta, akasema Devota. Sawa. Hakutaka kuweka wazi kwa sababu anayemhitaji Olivia ni Edgar Kaka. What? Sijakuelewa. Unamaanisha nini Matayo? Japokuwa wewe ni wakala wa Mossad lakini hufahamu jambo hili. Akiwa katika matibabu nchini Israel, Edgar Kaka alitembelewa na watu wawili ambao wanatafutwa na Mossad kwa muda mrefu sana kwa kufadhili kikundi cha ISIS na vikundi vingine vinavyofanya mashambulizi katika ardhi ya Israel na kuua watu. Mossad ndio walitengeneza ajali ile ambayo ilituaminisha kwamba Edgar Kaka alifariki dunia, lakini kumbe bado yuko hai, akasema Matayo. Oh my God. Akasema Devota akionekana kushangazwa sana na taarifa zile. Baada ya kumchukua Edgar Kaka usiku ule, walimpeleka kumhifadhi katika ubalozi wa Israel nchini Kenya ambako yuko hadi hivi sasa. Kufuatia mfululizo wa matukio ya kurusha maroketi yanayofanywa na vikundi vya wanamgambo wa Kipalestina katika ardhi ya Israeli ambayo imesababisha vifo vya wanafunzi kadhaa na walimu, walituma majasusi wawili kwenda nchini Kenya kumhoji Edgar, kwani wamemweka pale kwa muda wa miaka 3 bila kumhoji chochote kile. Katika mahojiano hayo, Edgar Kaka alikuwa tayari kueleza Mossad kila kitu wanachokihitaji kwa sharti la kuhakikisha kwamba wanampata Olivia. Anadai kwamba anampenda Olivia na ndiye mwanamke anayetaka kuishi naye. Hiyo ndio sababu ya Mossad kuja kumtafuta Olivia nchini Tanzania, akasema Matayo. Binafsi sikuwa tayari kuwasaidia Mossad kumpata Olivia kwani ninafahamu umuhimu wake kwetu na hata taarifa ambazo nilizo hapa hazikuwa za kweli kabisa. Niliwaahidi kwamba nitawasaidia lakini sina mpango huo wa kuwasaidia, badala yake ninatafuta namna ya kuweza kufanya ili mpango wao usifanyike hapa nchini, akasema Devota. Huna haja ya kuwa na wasiwasi nao tena, they are gone, akasema Matayo. Gone where? Akauliza Devota. Dead, we killed them. Jesus Christ, you killed them? Akimaanisha uliwaua? Yes, we did, akajibu Matayo kwamba ndio tuliwaua. Asanteni sana kwa jambo hilo kubwa mlilofanya, ila hili ni tangazo la vita. Mossad watawawinda usiku na mchana hadi wahakikishe kwamba wamewapata watu walioua majasusi wao. Matayo, mmeingia katika hatari kubwa sana, akasema Devota. Tunajua, lakini hawatafahamu chochote kuhusiana na swala hilo, kwani tayari limekwisha shughulikiwa kikamilifu kabisa. Matayo, samahani, naomba nipewe nafasi ya kuuliza swali. Mmewezaje kufahamu mambo haya yote hadi kwa wale majasusi? Ni vipi mtafanya ili Mossad wasiweze kugundua kama majasusi wao wameuawa? Nauliza hivyo kwa sababu mimi kama wakala wao lazima nitaulizwa mahala walipo Fishel na Ehud. Moja kwa moja tayari na mimi nimekwisha ingia katika hili jambo, japo sikufanya mauaji hayo, akasema Devota. Devota, mambo mengine hayana umuhimu mkubwa. Akili na nguvu zetu zote tunapaswa kuvielekeza katika kuwatafuta Olivia na Coleta ambao hatujui mahala walipo hadi hivi sasa. Ili kuwapata kina Olivia, lazima kwanza tuhakikishe kama tumempata Edgar Kaka. Kuna njia moja tu ya kumpata Edgar Kaka, nao ni kwenda kuvamia ubalozi wa Israel nchini Kenya ambako ndiko amefichwa. Matayo, mnataka kuanzisha vita? Akasema Devota. They started this war. Tunachokifanya sisi ni mwendelezo tu wa kile ambacho walichokianzisha wao. Waliingia katika ardhi yetu, wakaua na kuteka raia wetu wakiamini jambo hili litabaki kuwa siri na hata alifahamu. Edgar Kaka raia wetu ambaye ametekwa, hivyo kila aina ya mbinu itatumika kumrejesha nyumbani. Na mbinu pekee ambayo inatakiwa kutumika kwa sasa ni kuvamia ubalozi wa Israel nchini Kenya na kumchukua, na hapo ndipo wewe unaingia. Akanyamaza Mateo, akamtazama Devota na kisha akaendelea. Tunaandaa kikosi kabambe kitakachofanya operation ya aina yake ya kuweza kumchukua Edgar. Kitu kikubwa kabla yote ambacho kitatuwezesha sisi kuweza kufanikisha operation hiyo ni kupata ramani ya jengo hilo jinsi lilivyo na vile vile kufahamu mfumo mzima wa ulinzi Jinsi ulivyo. Na tatu, tunatakiwa kuweza kufahamu alipo Edgar Kaka ndani ya ubalozi huo. Tulihitaji kupandikiza mtu ndani ya Mossad, lakini muda tulionao ni mfupi sana, na ndio maana tukaamua kukutumia wewe ambaye tayari una mahusiano na Mossad, akasema Matayo. Nini mnataka nikifanye? Akauliza Devota. Unakwenda Nairobi. Nataka ukatafute ramani ya jengo la ubalozi wa Israel nchini Kenya, mfumo wote wa ulinzi wa ubalozi huo na mahali alipofichwa Edgar. Tumekuchagua kwa kuwa tayari ni mtu wao wa karibu, unawasiliana nao, hivyo ni rahisi sana kuweza kuingia kati yao na kupata taarifa tunazozihitaji. Naomba ufahamu Devota kwamba katika operation hii tunakutegemea sana. Ukishindwa kufanikiwa utakuwa umetuangusha sisi, umemwangusha rais na umewaangusha pia Watanzania. Kwani operation hii tunaifanya kwa ajili ya Tanzania. Hivyo nakuomba ufanye kila unaloweza kulifanya ili kuweza kupata taarifa hizo. Naomba utambue vile vile kwamba Rais Dr. Evans ndiye alitoa kibali cha kufanyika kwa operation hii, hivyo utaona namna jinsi ilivyo ni muhimu sana. Rais yuko pamoja na sisi na ametutuma tuifanye kazi kwa niaba ya Watanzania. Akasema Matayo, ni kweli mimi nina ukaribu na Israeli kupitia shirika lao la kujasusi la Mossad, na nawaahidi kufanya kila ninaloliweza kuhakikisha kwamba ninazipata hizo taarifa. Makao makuu ya Mossad kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki yapo katika ubalozi wa nchini Kenya, na ninafahamiana sana na Avi, mkuu wa Mossad kwa ukanda huu. Nimekuwa nikiwasiliana naye mara kwa mara. Ninaamini kupitia kwake tutaweza kupata kila kitu tunachokihitaji. Mawazo yangu ni bado kwa wale majasusi wawili waliouawa. Nina wasiwasi kukosekana kwao kunaweza kuharibu kila kitu. Naweza kuulizwa maswali kuhusu wao nikashindwa kujibu. Akasema Devota. Usihofu Devota. Balozi wa Israel Dr. Jonathan Cohen yuko na sisi katika operation hii. Yuko na sisi kivipi? Ni hadithi ndefu, lakini fahamu ya kwamba yuko upande wetu. Yeye ndiye atakayesimamia swala la wale majasusi wawili kila taarifa zao zitakapokuwa zinatakiwa. Wewe ukiulizwa utasema kwamba kuna tetesi kwamba Olivia baada ya kutekwa amepelekwa jijini Arusha. Hivyo basi majasusi hao nao wamekwenda jijini Arusha kufanya uchunguzi. Balozi Dr. Jonathan yeye ataendelea kuhakikishia Mossad kwamba ana mawasiliano nao ya mara kwa mara na majasusi hao wawili jijini Arusha hadi pale tutakapokuwa tumemaliza operation yetu. Hapo balozi atadai kwamba mawasiliano yamekatika ghafla na hajui kama majasusi hao wako salama au vipi. Mmewezaje kumuingiza Balozi Jonathan katika swala hili? Akauliza Devota. Utafahamu hapo baadaye, lakini kwa sasa hivi kama nilivyokuelekeza awali kwamba tujielekeze katika kuhakikisha operation inafanikiwa. Akasema Matayo. Sawa Matayo, mimi niko tayari. Lini tunataka kwenda huko Nairobi? Unaondoka baadaye leo. Utaambatana na Gosogoso pamoja na Tino. Tino, who is he? Utamfahamu baadaye. Kwa pamoja mtaunda timu ambayo mtahakikisha kama mnafanikiwa kuipata ramani hiyo ya jengo la ubalozi wa Israeli, na mtakuwa mkiwasiliana nasi huko Dar es Salaam kwa kila hatua mtakao mnaifanya. Tino ni mtaalamu sana wa mawasiliano na atatuunganisha sisi na ninyi huko Nairobi. Akanyamaza Matayo baada ya simu yake kuita. Alikuwa ni balozi Dr. Jonathan. Hello balozi. Matayo, tayari nimefika hapa hotelini uliponielekeza tuonane, akasema Dr. Jonathan. Njoo moja kwa moja chumba namba 98 ghorofa ya 4, akasema Matayo. Devota, kabla sijasahau, nahitaji ile kompyuta ambayo ulikuwa umeichukua kutoka kwa Ruby, akasema Matayo. Guys, I don't know how to say this but I'm sorry. Nilichokifanya ni kitu kibaya sana na hata mwenyewe nakijutia sana. Sifahamu akili yangu ilikuwa inawaza nini hadi nikafanya kitendo kile. Naombeni sana mnisamehe, akasema na kumtazama Matayo. Is she? She's not dead. Akimaanisha kwamba hajafa. Tumepambana kwa kila tunavyoweza na Mungu amesikia maombi yetu na kumrejesha uhai wake, na tayari alikwisha chungulia kaburi. Please forgive me Matayo. Sifahamu nitaanzia wapi kukusamehe Devota kwa hiki ambacho ulichokifanya. Umeniumiza sana. Hujui namna gani Ruby alivyo ni mtu wa muhimu sana kwangu. Lakini haya yote tuweke pembeni kwanza. Naomba kafanye kazi ndio kwa mlango ukagongwa na Matayo akanyamaza kidogo. Sogoso akainuka na kwenda kufungua. Alikuwa ni balozi Dr. Jonathan. Devota akatazama Dr. Jonathan. Huyu Matayo ni mtu wa kuogopa sana. Amewezaje kumdhibiti balozi na kumfanya afanye kila anachomwamuru? Sikutegemea kabisa kama angeweza kugundua jambo kama hili la mimi kuwa wakala wa Mossad, lakini tayari anafahamu kila kitu hadi namba yangu ya utambulisho. Licha ya hiyo ameweza vile vile kuwaua Ehudi pamoja na Fishel. Huyu sio mtu wa kawaida, anapaswa kabisa kumuogopa sana huyu. Tayari amekwisha niandika kwa kalamu nyekundu, hivyo napaswa kuwa makini sana kufuata maelekezo yake, vinginevyo he's going to kill me. Akawaza Devota kwamba ataniua. Balozi, karibu sana. Asante umefika kwa wakati ambao tulikubaliana. Nataka kufahamu huko utokako nini kinaendelea. Kuna tatizo lolote ile ambalo kuhusiana na kile ambacho kilichotokea jana? Akauliza Matayo. Mpaka sasa hivi kila kitu ni shwari kabisa. Hakuna tatizo lolote. Nimewasiliana na mamlaka za juu na kuwajulisha kwamba huku kila kitu kinakwenda vyema kabisa. Akajibu balozi. Na vipi kuhusu wale majasusi wawili?
Akauliza Matayo. Ehud na Fishel walifikia katika hoteli na baadaye ndipo wakawa wamekuja ubalozini ambako tulikuwa tumewapa nyumba inayotumiwa na wageni wanaofika ubalozini hapo. Hivyo hawakuwa wamerudisha vyumba vyao kule. Wakati nilikuwa ninakuja huku, nimepita katika hoteli walikuwa wamefikia kuwafahamisha kwamba wageni wale hawatarejea tena pale hotelini, na nikalipa kiasi chote cha fedha ambacho walichokuwa wanadaiwa. Viongozi wa Mossad nikawasiliana nao na asubuhi ya leo na nikawajulisha kwamba watu hao wanaendelea na maandalizi ya operation na wameelekea Arusha. Akasema Dr. Nathan. Vizuri, nafurahi kama mambo yamekwenda vyema, akasema Matayo. Akauliza balozi. Yuko vizuri kabisa, usihofu, akajibu Matayo. Balozi, nimekuita hapa kuna mambo ambayo tunataka kutusaidie, akasema Matayo na kumtazama balozi, alafu akaendelea. Israeli kwa kutumia shirika lao la ujasusi la Mossad walivamia ardhi yetu, wakaua na kuteka raia wetu, wakampeleka mafichoni. Walifanya kitendo kibaya sana, na kama haitoshi wanajiandaa tena kuvamia ardhi yetu na kufanya operesheni nyingine ya kuweza kumteka raia mwingine wa Tanzania na kumtorosha. Na hatujui katika operesheni hiyo Watanzania wangapi ambao watapoteza maisha. Israeli ni marafiki zetu, lakini kwa hiki ambacho walichokifanya hatukubaliani nacho kabisa hata kidogo. Mheshimiwa Balozi, namhitaji mtu wetu aliyetekwa na Israel na kwenda kufichwa katika ubalozi wa kwenu huko nchini Kenya. Hatuhitaji majadiliano yoyote yale, kwani wao wakati wakiwa wanamchukua hakujadiliana na sisi hivyo, na sisi tunataka tu kumchukua kama walivyokuwa wamemchukua, yani kimya kimya. Akanyamaza na kumtazama balozi ambaye alikuwa kimya akimsikiliza, alafu akaendelea. Nafahamu muhimu wa Edgar Kaka kwa Israel, lakini huyu ni raia wa Tanzania na tunamhitaji vile vile hasa kwa wakati huu. Hivyo basi tunaandaa operation ya kwenda kumchukua mahala alikohifadhiwa jijini Nairobi katika ubalozi wenu, na tunahitaji sana msaada wako. Dr. Nathan alijitahidi kuficha uoga aliokuwa ameupata, lakini vidole vyake vilikuwa vinatetemeka. Matayo aligundua hilo lakini hakumjali. Devota ambaye ni wakala wa Mossad anakwenda jijini Nairobi ambako atakutana na mkuu wa Mossad katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, ndugu Avi. Tunamtuma Devota kwa kazi maalum katika ubalozi huo, hivyo atahitaji msaada wako pale atakapokuwa amehitaji. Akanyamaza tena kumtazama balozi. Devota, utamjulisha Avi kwamba majasusi wale wawili wa Mossad wako jijini Arusha, na Avi akikuuliza utathibitisha hivyo kwamba kweli wako Arusha. Ukumbuke bado tunakufuatilia Dr. Jonathan, na kosa moja utakalokuwa umelifanya litagharimu uhai wa mke wako na wewe pia. Hii ni operation ya kitaifa na lazima ifanikiwe tu kwa gharama zote zile na kumrejesha Edgar Kaka nyumbani. Umenielewa? Akasema Matayo. Kwa upande wangu nina wasiwasi mkubwa na hiko ambacho mnataka kukifanya. Ninawashauri msikifanye kwa ni hatari kubwa na kitazidi kuweka mahusiano ya nchi zetu mbili katika mashaka makubwa. Serikali ya Israeli wakigundua hiki mlichokifanya, mtajiletea matatizo makubwa sana ninyi na taifa lenu. Na hakikisha kwamba hakuna atakayeshiriki katika jambo hili atakayebaki salama, akasema Dr. Nathan. Dr. Nathan, naomba ufahamu kwamba tunachokifanya sisi ni mwendelezo wa kile ambacho walichokuwa wamekianzisha Israeli. Walivamia ardhi yetu wakaua na kumteka raia wetu. Tunachokitaka sisi ni kumkomboa raia wetu ambaye walimteka, hivyo huu si uvamizi, bali tunakwenda kumchukua raia wetu kutumia njia ile ile waliokuwa wameitumia wao, akasema Matayo. Edgar Kaka ni mtu muhimu sana kwa nchi yangu. Ni yeye ambaye tunamtegemea atuoneshe mahala walipo wafadhili wakuu wa vikundi vya kigaidi ambavyo vinaendelea kuua Waisraeli. Tunajua umuhimu wake kwa nchi yako, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba huyo bado ni raia wetu, na kama Israel inamhitaji basi walikuwa wanatakiwa kufuata utaratibu wa kuwasiliana na mamlaka zetu hapa husika. Edgar Kaka ni mtu muhimu sana kwetu pia, hivyo lazima tumrejeshe nyumbani, akasema Matayo. Siwashauri mfanye hivi jamani, mtaibua jambo zito ambalo Dr. Nasani hauna uwezo wote wa kutuzuia kufanya chochote kile. Tunakwenda Kenya kumchukua Edgar Kaka na tutamrejesha nyumbani, na hakuna kutuzuia, si wewe wala taifa lako la Israel. Nataka utoe ushirikiano kila pale utakapokuwa unataka kufanya hivyo. Umeelewa Dr. Nathan? Akauliza Matayo. Sawa, nimekuelewa, lakini msije laumu huko mbeleni kwamba sikuwaonya, akajibu Dr. Nathan. Majadiliano yakaendelea, kisha Dr. Nathan akaondoka zake. Nadhani hakuna cha ziada, kila kitu tayari kimewekwa wazi kabisa. Ni wakati wa kwenda kujiandaa kwa safari, akasema Matayo. Vipi kuhusu silaha? Hatujui huko tunakoenda tutakutana na hatari gani, hivyo lazima tujihami kwa, akasema Devota, lakini Matayo akamkatisha. Usihofu kuhusu hilo, Tino atashughulikia kila kitu na silaha zitapatikana, akajibu Matayo. Kuna jingine ambalo nataka kulifahamu? Akauliza Matayo. We have a problem, akasema Devota. What a problem? Rais aliniamini na akanipa idara niongoze, lakini jana nilifanya mambo ambayo yalifanya nikawa ni adui yake mkubwa sana. Nilidukua simu yake na vile vile kusababisha na mauaji makubwa sana ya watu wa idara ambayo nilikuwa naiongoza. Rais ametoa amri popote pale nitakapokuwa nimeonekana nipigwe risasi nife. Itakuwaje pale atakaposikia kwamba nimejumuishwa katika operation hii? Sina uhakika kama eti atakubali niwepo.
Usihofu kuhusu rais. Leave that to me, I can handle it. Kuna kingine? Akimaanisha kwamba niachie nitashughulikia. Akauliza Matayo. Hakuna, akajibu Devota. Kama hakuna basi tumemaliza hapa. Kinachofuata hapa ni kwenda kuanza maandalizi. Akasema Matayo, wote wakatoka. Devota, tunakwenda nyumbani kwako kuchukua kompyuta ya Ruby. Inahitajika sana katika operesheni, akasema Matayo. Kutoka Samawati Beach Hotel wakaelekea moja kwa moja hadi nyumbani kwa Devota. Gosogoso akamtaka Matayo abaki garini, yeye akashuka na kumfuata Devota ndani. Gosogoso, thank you. Uliniokoa sana pale ulipokuwa umeingia mle ndani aisee. Nilimwona Matayo machoni alikuwa amedhamiria kabisa kuniua. Na kama sio angenitoa uhai kabisa. Yule mtu ni hatari sana. Sikuwa nimetegemea kabisa kama ningeweza kumkuta mle ndani. Halafu namna jinsi ambavyo alivyokuwa ameweza kunikamata na kuniingiza mle chumbani aisee, mpaka sasa hivi najiuliza alifanyaje, kwani kufumba na kufumbua nilijikuta nikiwa niko ndani. Akasema Devota, don't mess with him again. Matayo ni mtu mzuri lakini mbaya mno pale unapokuwa umemkorofisha, akasema Gosogoso. Hata sasa bado naona kama vile hana imani na mimi kabisa. Na wasiwasi nini ambacho kitanitokea huko mbeleni? Usihofu, unachotakiwa kukifanya ni kufuata maelekezo yake tu na kufanya kile anachokuelekeza. Nitafanya hivyo aisee. Akasema Devota na kumpatia Gosogoso ile kompyuta ya Ruby. Vipi kuhusu Ruby? Atanisamehe kweli kwa kile ambacho nilichomfanyia? Akauliza Devota. I don't know. Kwa sasa hivi tujielekeze katika operation yetu na hayo mengine tutajua tu baadaye, kwa sasa hivi sijui. Akasema Gosogoso na akabaki amesimama akimtazama Devota. Mbona uniangalia hivyo? Akauliza Devota. Nothing. Anza kujiandaa. Kumbuka hii hapa ni jambo la siri kubwa sana. Funga mdomo wako, usimwambie mtu yote yule. We are watching you. Akasema Gosogoso na kuondoka. Siku zote nimekuwa nikiamini kwamba mimi ni mmoja wa watu mahiri sana katika mambo haya ya upelelezi, lakini leo nimethibitisha kwamba bado kiwango changu ni kidogo sana. Kuna watu ambao wako juu mno katika taaluma hii. Sikuwahi kabisa kuwaza kama eti Matayo angeweza kugundua siri yangu kubwa ambayo sikutaka watu hapa nchini waijue, lakini tayari imejulikana. Kikubwa hapa ni kujaribu kujenga mahusiano mazuri na Matayo ili amani kati yangu na yeye iwepo. Anaonekana ni mtu mbaya na mkatili anayeweza kutoa hewa mtu kufumba na kufumbua. Sitaki kabisa kumfanyia maskhara kabisa. Matayo amekuwa mwanaume wa kwanza kumwogopa, akawaza Devota. Nairobi, Kenya. Helikopta iliyowabeba Olivia na Coleta ilianza kushuka taratibu na kutoka katika sehemu maalum ya kutulia helikopta ambayo ilikuwa na herufi H ndani ya jumba moja kubwa la ghorofa tatu ambalo lilikuwa na uwanja mkubwa uliokuwa umepandwa majani mazuri yenye ukijani uliokolea. Ndege na wanyama wa aina mbalimbali kama vile farasi na pundamilia wakaonekanika kwa mbali. Magari ya kifahari yalikuwa yamejipanga na ilikuwa ni ishara tosha kwamba aliyekuwa akiishi ndani ya jumba hili alikuwa ni mtu tajiri sana. Watu sita waliovalia suti nzuri nyeusi wakaisogelea helikopta ile na mlango ukafunguliwa. Akashuka Olivia halafu Coleta, wakawachukua na kuwapeleka ndani na kila mmoja akawa amewekwa katika chumba chake. Fahadi ambaye naye alikuwamo katika helikopta akashuka na kuongozwa na mmoja kati ya jamaa aliyekuwa amevaa suti nyeusi hadi ndani ya jumba lile, akapelekwa ghorofa ya pili. Mtu mmoja ambaye alikuwa yuko ndani ya ofisi nzuri akawakaribisha wakaingia ndani. Fahadi, karibu sana Nairobi. Nimefurahi kukuona, akasema yule jamaa mnene. Nimefurahi kukutana nawe pia Rashidi, akasema Fahad, na Rashidi akamchukua akaenda katika sebule nzuri. Vipi safari yenu, haikuwa na tatizo lolote? Akauliza Rashid. Hakuwa na tatizo lolote ile, tumesafiri salama kabisa. Nashukuru kusikia hivyo. Poleni kwa safari. Tunashukuru sana. Nilipokea maelekezo kutoka viongozi wa juu kwamba kila kitu kitaendelea kutokea hapa na maandalizi yote yamekwisha fanyika tayari. Nielekeza hivyo mimi pia. Kwa ujumla ni kwamba kila kitu kimekwenda vyema. Rais wa Tanzania anaendelea kutekeleza kila tunachokuwa tumeamuru na hivi sasa anasubiria tu kwa hamu kubwa sana tumwambie kwamba kitu gani kingine ambacho tunachokihitaji ili kuweza kumwachia mwanae. Kabla ya kumwambia kwamba tunamhitaji Edgar Kaka, tunatakiwa kwanza kumtesa kihisia. Tutamwacha kwa muda bila kumpigia simu ili kuendelea kumpa hofu tu zaidi. Hatuna cha kuhofia kwani hakuna anayejua kama Olivia na mtoto wa rais hawako tena Tanzania. Ilikuwa ni wazo zuri sana kuamua kuwaleta huku Kenya. Kwa kuwa hatuna haraka na rais, tunachotakiwa kukifanya kwa sasa hivi ni kumhoji tu Olivia. Maelekezo yaliyotolewa na Mama Habiba, kuna wasiwasi kwamba Olivia anatumia serikali ya Tanzania kuchota siri zetu na kutekwa kwake ilikuwa ni mpango wa serikali baada ya kupata taarifa za kutosha kuhusu sisi, hivyo wakaamua kumteka Olivia na kumficha wakiwa wanaendelea kujiandaa kutushughulikia sisi, akasema Fahadi. Fahadi, naomba nikuulize kitu kimoja samahani lakini. Uliza Rashid, usihofu. Una uhakika kweli Olivia alikuwa anatumiwa na serikali ya Tanzania? Sina uhakika sana na hilo lakini inawezekana pia, akajibu Fahadi.
Binafsi naingiwa na mashaka kwa sababu kama kweli angelikuwa anatumia serikali ya kupata taarifa zetu kwa muda huu hapa, tayari tungekwishaona hatua kadhaa zimeshachukuliwa na serikali ya Tanzania katika kuwatafuta, lakini kwa sasa hakuna hatua zote zile zilizowahi kuchukuliwa na serikali ya Tanzania kuweza kupambana nanyi. Hii ina maana kwamba serikali ya Tanzania hawakuwa na uhakika na hawajui kama IS wana mtandao wa Tanzania, akasema Rashid. Nadhani wanajua na ndio maana wakamteka Edgar kaka na kuidanganya dunia kwamba amefariki katika ajali. Na uhakika mkubwa sana wanamfahamu Edgar ni nani, na hivi sasa watakuwa wanasaka mtandao wake. Haya yote tutayafahamu kwa kumhoji Olivia, akasema Fahadi. Rashidi akamchukua Fahadi hadi katika chumba ambacho kiliandaliwa maalum kwa ajili ya mahojiano. Kulikuwa na kiti ambacho nyuma yake kulikuwa na kitambaa cheusi chenye maandishi meupe yaliyoandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Kulikuwa na taa nne zenye mwangaza mkali, vile vile kulikuwa na kamera tatu. Maandalizi mazuri sana. Habiba anapaswa kufuatilia mubashara tunavyomhoji Olivia, akasema Fahad, na Rashid akachukua simu yake na kumpigia Habiba Jawad. Alo Rashid, akasema Habiba baada ya kupokea simu. Mama Habiba, habari za huko? Huku kwema, habari za huko Nairobi? Huku ni salama kabisa. Nimekupigia simu kukujulisha kwamba timu ya Dar es Salaam imekwisha wasili hapa Nairobi muda mfupi uliopita. Wote wako salama kabisa. Vizuri sana. Olivia na yule mtoto wa rais nao wako salama? Akauliza Habiba. Wote wako salama. Asante sana kwa taarifa hizo Rashid. Naweza kuzungumza na Fahad? Akauliza Habiba. Ndiyo, huyo hapa, zungumza naye, akasema Rashid na kumpatia simu Fahad. Mama Habiba, akasema Fahad. Fahad, nakupeni hongera nyingi sana kwa kazi kubwa mlioifanya, vile vile poleni kwa safari. Ah, tunashukuru mama. Tulitoka Dar es Salaam salama kabisa, tukaenda hadi Pemba kule ambako tuliwakuta wenzetu kutoka Mombasa wakitusubiri pale. Tukaingia katika boti na safari ya kuja huko imeanza. Tunashukuru tumefika salama kabisa. Baada ya kufika Kenya, nini mipango yenu? Kwa kuwa tumetoka nje ya Tanzania hatuna cha kuhofia tena, hivyo tunataka kumtesa kwanza rais kihisia. Hatutampigia simu kwa haraka na kwa muda huu tunataka kumfanyia mahojiano Olivia kama ulivyokumelekeza, akasema Fahad. Vizuri sana. Itakuwa ni vyema kufahamu kama kweli alikuwa anatumiwa na serikali ya Tanzania kuchota siri zetu. Kila kitu kiko tayari mama, na tutakuunganisha moja kwa moja ushuhudie kile ambacho kinachoendelea hapa. Nitafurahi sana, akasema Biba, na vijana waliokuwa katika chumba kingine kilichokuwa na mitambo na kompyuta kadhaa wakawaelekeza kumuunganisha Habiba ili aweze kushuhudia Olivia akiwa anahojiwa. Baada ya kila kitu kukamilika, Fahad akaagiza Olivia aletwe katika kile chumba cha mahojiano. Akawekwa katika kiti na mikono ikafungwa, mfuko ukatolewa kichwani. Alikuwa dhaifu, mwili wake ulikuwa umevimba kutokana na kupigwa na mateso makali ambayo alikuwa amepata kutoka kwa kina Kaiser. Kamera zikawashwa na Fahad akachukua kiti na kumsogelea Olivia. Olivia, pole sana. Unajisikiaje sasa hivi? Akauliza Fahad. I'm fine, akajibu Olivia kwa sauti ndogo. Olivia, unaweza kufahamu hapa uko wapi? Akauliza Fahad. Olivia akatikisa kichwa ishara kwamba hafahamu chochote kile. Can you guess? Akauliza Fahad. I can't, akajibu Olivia. Olivia, japokuwa hali yako bado dhaifu, lakini kuna mambo ambayo tunataka kuyafahamu kutoka kwako na ndio maana uko hapa kwa kuhojiwa. Nini mnataka kukifahamu? Akauliza Olivia. Tunataka kufahamu namna jinsi ulivyotekwa na kile ambacho kilikuwa kimetokea baada ya kutekwa, akauliza Fahad. What is the meaning of this? Kwa nini mnanirekodi? Niko kwenye hukumu? Akauliza Olivia. Olivia, just answer the questions, akasema Fahad. Nilitekwa wakati nikiwa narejea nyumbani kutokea Kinshasa kuonana na Saif Alhamsi. Walionitaka ni idara ya serikali inayojulikana kama idara ya siri ya mambo ya ndani ya nchi. Walipata taarifa kwamba nimekwenda Kinshasa kukutana na Saif na wakaanza kunifuatilia. Kikubwa nilichokuwa nataka kukifahamu kutoka kwangu ni mahusiano yangu na IS. Kwani katika kompyuta yangu walikuta barua pepe ambazo nilikuwa nikiwasiliana na Saidi Omar, akasema Olivia. Hii idara ya siri ya serikali walifahamuje kuhusu wewe kukutana na Saif Alhamsi? Idara ya usalama wa taifa ya Jamhuri ya Muungano wa Kidemokrasia ya Kongo walipewa taarifa kwamba Ali Hamsin anakwenda nchini Kongo na kuanza kumfuatilia na kugundua kwamba nilikuwa na mazungumzo naye. Wakaitaarifu serikali ya Tanzania na ndipo wakajiandaa kuniteka. Nini kiliendelea baada ya kuteka? Akauliza Fahadi. Kama nilivyoelekeza kwamba walikuwa wanataka kufahamu mahusiano yangu na IS, na kwa kuwa walikuta mahusiano yangu na Saidi Omari, waliamini lazima nitakuwa na mahusiano nao. Nina rafiki yangu anaitwa Matayo Murumbi. Huyu alinipa namba fulani za siri nimpigie pale nitakapokuwa nipo kwenye matatizo. Nikawapa namba hizo wapige, nikawadanganya kwamba ni namba za Saidi Omari. Walipopiga namba hizo, mifumo yao yote ikazima. Mifumo yao ikazimika kivipi? Idara hii ina mifumo yake ya mawasiliano ambayo yote ilijifunga baada ya kutumia simu hiyo kupiga namba zile.
Huyo Matayo ni nani? Ni mpenzi wangu. Anafanya kazi gani? Ni mfanyabiashara, anao mfumo wa ulinzi kwa ajili ya familia yake na mimi akaniunga na mfumo huu. Endelea. Walitaka nifungue mfumo wao na mimi sikujua namna ya kuweza kufungua, nikawaambia kwamba akitaka niwafungulie mfumo wao nataka kuzungumza na rais. Akakubali na kumleta rais. Nikamwelekeza kama mwanae amechomwa sindano yenye virusi na atakufa kama hatatimiza kile ambacho nitakachokuwa nakitaka mimi. Nilimweka wazi kwamba ili mwanae apone anapaswa kunipa taarifa zote za mara alipo Edgar Kaka. Rais alikana kufahamu chochote kile kuhusiana na Edgar Kaka. Nilianza kupewa mateso makali nikiwa natakiwa kueleza kila kitu kuhusiana na mahusiano yangu mimi na IS. Wamenitesa sana, lakini sikufungua mdomo wangu kusema chochote kile. Hadi nilipokuwa nimerejea tena katika mikono yenu. Asante kwa kuniokoa, akasema Olivia. Olivia, nakupa pole sana kwa mateso uliyopata. Pamoja na hayo kuna jambo ambalo nataka kukueleza. Baada ya kutekwa, tumefanya uchunguzi wetu na tumegundua kwamba huu ulikuwa ni mchezo ambao umechezwa kati yako wewe na serikali. Ilionekana kwamba mmetekwa, lakini ukweli ni kwamba wewe unatumia serikali katika kutuchunguza na kuwapa taarifa zetu. Akasema Fahadi na mshtuko mkubwa kuonekana usoni mwa Olivia. Sijakuelewa unachokisema Fahadi. Olivia, tumegundua kwamba unashirikiana na serikali na hata kutekwa kwako kulikuwa ni mchezo tu maalum ili kuweza kutuvuruga na kuwapa serikali nafasi ya kuweza kushughulikia taarifa zetu ambazo ulikuwa umewapa. Akasema Fahadi. Are you crazy? Nani kawapa habari hizo zisizokuwa na ukweli wote ule? Kitu gani ambacho kimefanya muhisi kwamba mnashirikiana na serikali kuweza kwa hujumu? Akauliza Olivia. Olivia, tunataka majibu, ni mambo gani ambayo umewalekea serikali kuhusu sisi? Olivia, hili si swala la mchezo, na kama hautakuwa mkweli basi huu utakuwa ni mwisho wako. Tuambie ukweli wote, na nakuahidi kwamba tutakusamehe, lakini kama utaendelea kuficha tu wakati tunafahamu kila kitu, utajiweka katika mazingira mabaya sana. Akasema Fahad. Olivia akamwangalia kwa macho yaliyojaa hasira sana. Sikujua kama ninyi watu mko namna hii, akasema Olivia na kuvuta pumzi ndefu. Nilimsaidia mtu wenu Edgar Kaka alipotaka kuuawa kwa sumu. Baadaye mkanifuata na kuniambia Edgar Kaka yuko hai, na mkanitaka niwasaidie kufanya uchunguzi wa swala hilo. Nilikubali kuacha kazi yangu niliyokuwa nikiifanya kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kufahamu ukweli. Mliniingiza katika mtandao wenu bila mimi kutaka, lakini bado niliendelea kushirikiana na ninyi na hadi ukweli ukabainika kwamba Edgar yuko hai. Kama haitoshi, nimetengeneza hadi kirusi ambacho nimemwambukiza mtoto wa rais ambaye ni sawa na mdogo wangu mimi. Ni moja ya jambo gumu sana ambalo nimewahi kulifanya mimi katika maisha yangu, kumwambukiza kuleta virusi. Lakini nimefanya vile kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kumpata Edgar Kaka. Pamoja na yote niliyowafanyia, bado mnasema kwamba nashirikiana na serikali. Kama ningekuwa nashirikiana na serikali, ningekubali mimi kuteseka namna hii? Nimeteswa mateso makali, nimechomwa kwa umeme mimi na kila aina ya mateso ili tu kuweza kutoa taarifa kuhusiana na ninyi, lakini sikufumbua mdomo wangu kusema chochote kile. Nimevumilia haya yote kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba Edgar Kaka anapatikana. Kwa haya yote niliyofanya, hivi ndivyo mnavyonilipa? Sikujua kama ninyi watu msiokuwa na shukrani kiasi hiki, akasema Olivia akionekana kukasirika sana. Olivia, nataka ufahamu kwamba hakuna kitu kibaya katika mtandao wetu kama usaliti. Kila tunapogundua msaliti ndani ya kundi letu, adhabu yake ni kukatwa kichwa. Tunafahamu msaada wako mkubwa ambao umetusaidia, lakini yote uliyoyafanya yameharibiwa na huu usaliti uliofanya na umegeuka adui yetu. Lakini kwa kuthamini mchango wako kwetu, tunakupa nafasi ya kukiri kosa lako. Na ukitueleza ukweli tutakusamehe, ila ukiendelea kudanganya utatulazimisha tuendelee na adhabu unayostahili, akasema Fahadi. Nafahamu mambo mengi sana kuhusu ninyi. Kama ningekuwa nashirikiana na serikali kama mnavyodai, nyote msingekuwepo hapa muda huu. Kama ningelikuwa msaliti, msingepata ukweli kuhusu Edgar Kaka. Lakini kama mnaamini mimi ni msaliti, nawapa uhuru wa kufanya kile mnachokitaka. Kama ni kuniua, I'm ready. Fikisheni salamu zangu kwa Habiba Jawadi. Mwambieni nashukuru sana kwa malipo aliyonilipa baada ya kuhangaika kumtafuta mwanae, akasema Olivia. Olivia, tuelekeze ukweli tafadhali. Nakuhakikishia tutaku. Akasema Fahad na Olivia akamkatisha. Niueni, akasema Olivia. Fahad akaenda katika pembe ya chumba akachukua panga kali akamsogelea Olivia. Olivia, nafasi yako ya mwisho. Sina cha kueleza. Nimewasaidia kwa kile mlichokuwa mnakihitaji, lakini mmeamua kunilipa kwa namna hii. Kill me, akasema Olivia na kufumba macho. Fahad akalinua panga. Fahad, stop. Hana ushirikiano wote na serikali. Imetosha, mfungueni, mpelekeni akapumzike, akasema Habiba, na Fahad akalishusha ile panga chini alilokuwa amelishika. Open your eyes Olivia, it's over, akasema Fahad kwamba fungua macho yako imeisha. Na Olivia akafumbua macho akashangaa baada ya kumuona Fahad akitabasamu. Mtu mmoja akaenda kumfungua mikono. Mmeahirisha kuniua? Akauliza Olivia. Olivia, lile lilikuwa ni zoezi la kupima uaminifu wako. Tumejiridhisha kwamba wewe ni mwaminifu.
Mmenisikitisha sana kwa kushindwa kuniamini hata baada ya kuwafanyia mambo mengi sana. Nimesikitishwa sana, akasema Olivia. Olivia, usihofu. Ni utamaduni wetu kila pale tunapokuwa tumefanikiwa kumkomboa mwenzetu ambaye alikuwa ametekwa kumfanyia mahojiano, kumfahamu kilicho kimewatokea wakati wakiwa wametekwa. Kwa sasa hivi utakwenda kupumzika, akasema Fahad na kuwataka watu wawili ambao walikuwa mle ndani wamchukue Olivia na kumpeleka katika chumba chake alichokuwa ameandaliwa kapumzike. Mama Biba, umeshuhudia mwenyewe mahojiano, akasema Fahad baada ya Olivia kutolewa mle chumbani. Olivia ana mashirikiano tu na serikali. Endelea na mipango mingine ya kuweza kumtafuta Saif. Mtoto wa rais anaendeleaje? Anaendelea vyema tu. Olivia alimtibu jana kabla ya kuanza safari ya kuja huku, na sasa anaendelea vizuri kabisa. Vizuri sana. Lini umepanga kumpigia simu rais kumpa maelekezo kuhusu Saif? Nitampigia simu kesho, siku ya leo namwacha tusikie kwa mawazo kwanza, akasema Fahadi. Dar es Salaam. Matayo na Gosugosu waliwasili katika nyumba ya rais waliokuwa wamepewa waweke makazi ya muda. Aliposhuka garini akamfuata Ruby chumbani kwake na kumkuta akiwa amekaa kitandani. Ruby, unaendeleaje? Ah, maendeleo yangu ni mazuri sana, akajibu Ruby. Namshukuru sana Mungu kwa maendeleo haya mazuri. Ninakuhitaji sana, akasema Matayo. Matayo, uniahidi kunieleza kile ambacho kinachoendelea. Nitakueleza Ruby, lakini kwanza naomba nikurejeshe kompyuta yako ambayo Devota alikuwa ameichukua. Oh, thank you Matayo. Tell me. Have you killed her? Akimaanisha asante Matayo, niambie umeshamuua? Akasema Ruby. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea Ruby, nitakueleza kila kitu, akasema Matayo na kuanza kumsimulia Ruby kile kilichotokea katika usiku wa jana. Machozi yakamtiririka Ruby baada ya kusikia namna Matayo na Gosugosu walivyokuwa wamehangaika kuyaokoa maisha yake. Matayo akashindwa kuendelea, akaanza kumbembeleza Ruby. Nyamaza kulia Ruby. Matayo, mimi ni nani hadi ukanifanyia yote? Akauliza Ruby. Ruby, wewe ni mtu muhimu sana kwangu, na ndio maana nilikuwa tayari kabisa kufanya kila lililokuwa ndani ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba unapata matibabu. You killed for me Matayo. Oh my God. Akimaanisha kwamba uliua kwa ajili yangu. Nitakulipa nini kwa hiki ambacho ulichonifanyia? Akauliza Ruby. Ruby, toka tumefahamiana ni mimi ambaye nimekuwa na deni kubwa sana kwako, na kwa mambo ambayo umekuwa ukinifanyia mpaka leo hii sina cha kukulipa. Nilichokifanya ni kidogo sana ukilinganisha na mambo ambayo umekuwa unanifanyia. Ni mimi ndiye mwenye deni kubwa sana kwako ambalo hata kama nikitumia utajiri wangu wote sitaweza kabisa kulipa. Matayo, sifahamu niseme nini kwa hiki ambacho ulichonifanyia, akasema Ruby na kuushika mkono wa Matayo akaubusu. Naomba niendelee kukueleza kile ambacho kilichotokea jana usiku kwani bado sijamaliza, akasema Matayo. Endelea tafadhali, akasema Ruby kwa akifuta machozi. Baada ya kesho kumpata matibabu tulianza kumsaka Devota, na kitu cha kwanza tulichogundua ni kwamba alikuwa na mawasiliano na Dr. Nathan Cohen, balozi wa Israeli hapa nchini, na akaenda kukutana katika ubalozi wa Israeli. Baada ya kuligundua hilo, kiguu na njia tukavamia makazi ya balozi na kuwateka yeye pamoja na mke wake ambaye yuko na sisi hapa. Balozi akatueleza sababu ya kukutana na Devota usiku wa leo, akatuelekeza kitu ambacho hatukuwa tunakifahamu. Kumbe Devota ni wakala wa shirika la ujasusi wa Israeli, Mossad. Wametuma watu wao kuja kuandaa operation ya kuweza kumtafuta Olivia. Mataka muelekeza Ruby kila kitu kuhusiana na Devota, Edgar Kaka na mipango ya Mossad. Sikufikiria kama jambo hili ni kubwa kiasi hiki, akasema Ruby baada ya Matayo kumaliza kumpa maelekezo ya kina kuhusiana na kile ambacho alichokuwa amekigundua. Baada ya kugundua yote, ikalazimu kwenda kuonana na rais. Matayo akaendelea. Jitihada zikafanywa, nikafanikiwa kukutana na rais, nikamueleza mambo haya yote na tofauti zetu za awali zikamalizika. Tukaungana na kuwa kitu kimoja. Hivi sasa tunawasiliana moja kwa moja na rais, akasema Matayo. Hilo ni jambo kubwa sana ambalo umelifanya Matayo. Hongera sana. Nini ambacho mlipanga baada ya kukutana na rais? Kama mtakumbuka, jana usiku ilifanyika shambulio la gaidi katika hospitali ya Mtodola, na shambulio lilimlenga mtoto wa rais na magaidi wakafanikiwa kumteka na wakaondoka naye. Kisha wakampigia simu rais, wakamjulisha na kumtaka wapatie Olivia. Rais hakuwa na namna ya kufanya, akawapatia Olivia. Rais aliomba sana nimsaidie kuweza kumkomboa Olivia pamoja na Coleta. Ili kuwakomboa Olivia na Coleta, lazima kwanza kumpata Edgar Kaka ambaye anashikiliwa katika ubalozi wa Israeli nchini Kenya. Kuna namna moja tu ya kuweza kumpata Edgar Kaka, nayo ni kuweza kuvamia ubalozi huo na kumchukua. Rais ameshatoa ruhusa ya jambo hilo lifanyike, na hivi sasa tuko katika maandalizi ya awali ya operation hiyo ya kwenda kumkomboa Edgar Kaka. Ili tuweze kuingia ndani ya ubalozi huo, tunahitaji kupata ramani ya namna jengo hilo jinsi lilivyo, taarifa za kiusalama. Hivyo basi tunatanguliza timu ya watu watatu kwenda Nairobi mchana huu kuanza kufanya hiyo kazi. Wakiwa kule watawasiliana na sisi huku Tanzania kutujulisha kila kinachoendelea. Hivyo na kuhitaji sana katika operation hiyo.
Nahitaji kuwa na mawasiliano kati ya ofisi ya Dar es Salaam na watu wa Nairobi, akasema Matayo. Matayo, hakuna tatizo katika hilo, mimi niko zaidi ya tayari, akasema Ruby. Asante sana Ruby. Nafahamu muda wote uko tayari, lakini kuna tatizo kidogo hapa, akasema Matayo. Kuna tatizo gani tena Matayo? Akauliza Ruby. Timu inayokwenda Nairobi mchana huu ni Gosugosu. Rafiki yangu mwingine anaitwa Tino, na Matayo akasita kidogo. Mbona sita Matayo? Akauliza Ruby. Ruby, kuna jambo ambalo limefanyika ambalo naamini kabisa kwamba halitakupendeza, lakini inabidi lifanyike. Jambo gani hilo Matayo? Hebu nieleze tafadhali, akasema Ruby. Ili kuweza kupata ramani ya jengo na taarifa zote za ulinzi, inatubidi tupandikize mtu ndani ya Mossad, jambo ambalo ni gumu na linahitaji muda mrefu sana ambao sisi hatuna. Hivyo tumeamua kumtumia mtu ambaye tayari ana ukaribu na Mossad ili asaidie katika kupata taarifa hizo. Matayo akanyamaza kidogo, halafu akasema, tumemshirikisha pia Devota katika operation hii. Ruby akamtazama Matayo kwa mshangao mkubwa sana. Matayo, naomba usinitanie tafadhali, akasema Ruby. Ruby, haikuwa rahisi kwangu kufanya maamuzi haya niliyoyafanya, lakini ni kwa ajili ya operation hii, akasema Matayo. Matayo, that witch shot me 3 times. She's supposed to be in hell right now. Akimaanisha kwamba yule mchawi alinipiga mimi risasi 3, anatakiwa kuzimu dakika hii. Unathubutuje kumrejesha ashirikiane na sisi tena? Akauliza Ruby. Ruby, imelazimu hiyo hivyo, kwa tunahitaji mtu ambaye anaweza akaingia ndani ya Mossad na akatusaidia kupata taarifa muhimu za kutuwezesha kuweza kufanikisha operation yetu. Hata mimi nafsi yangu haitaki kabisa jambo hili, lakini inabidi iwe hivyo. Na kwamba Ruby ukubali Devota ashirikiane na sisi, na baada ya operation hii kumalizika nitajua adhabu ya kumpa, lakini kwa sasa hivi ni mtu wa muhimu sana, akasema Matayo. Matayo, sina cha kusema kwa sababu wewe ndio kiongozi na ndiye mwenye kauli ya mwisho. Kama umeamua kumshirikisha mtu ambaye aliyetaka kuniua katika timu yetu, sina cha kupinga, lakini Mungu atanilipia tu, akasema Ruby. Ruby my dear, do you trust me? Akimaanisha niamini mpendwa wangu. With all my life, akimaanisha na kuamini kwa maisha yangu yote, akajibu Ruby. Asante sana kwa kuniamini Ruby. Matayo, nimekuwa nakuamini toka siku ya kwanza kabisa nilipokuwa nimefahamiana na wewe. Ruby, nakuomba uniamini pia katika hili. Niliumizwa na kitu nilichokifanya Devota, na sababu ambayo nilikuwa naifikiria kichwani mwangu ni kumuua, lakini mwanamke huyu ana maisha marefu kama paka. Kwa nimejikuta sina namna zaidi ya kukubali tu kumtumia tena kutokana na umuhimu wake, lakini this isn't over yet. Haijaisha, mimi na yeye tutamalizana tu baada ya operation hii kumalizika, akasema Matayo. Matayo, sina chochote ambacho ninachoweza kukupinga. Kauli yako ni ya mwisho na lazima niheshimu tu, hata kama moyo wangu hautaki, akasema Ruby. Na Matayo akamtazama kisha kauliza, Ruby, kutakuwa na tatizo lolote kufanya kazi na Devota? Ruby akafikiri kidogo alafu akasema, hakuna tatizo lolote. I trust you, na kuamini. Thank you my Ruby, akasema Matayo na kumbusu Ruby katika paji la uso na kutoka akamfuata Gosugosu. Nimezungumza na Ruby kuhusu Devota, akasema Matayo. Amesemaje? Akauliza Gosugosu akionekana kuwa na shauku ya kutaka kujua maamuzi ya Ruby. Haikuwa rahisi kumshawishi akubali kufanya kazi tena na Devota, lakini amekubali. Devota shiriki katika operation hii na amekubali kufanya naye kazi. Najua amekubali kunilizisha mimi, ila moyoni mwake bado na kinyongo sana. Asante sana kwa kumshawishi Ruby. Nini kinafuata? Umewasiliana na Tino? Akauliza Gosugosu. Kabla ya kuwasiliana na Tino, natakiwa kuanza kuwasiliana na rais na kumjulisha hatua tuliyoifikia, akasema Matayo na kuchukua simu akampigia Dr. Evans. Matayo, nimelazimika kusimamisha kikao kwa muda ili tu kupokea simu yako, ni ya muhimu sana kwa sasa. Nini kinaendelea huko? Mheshimiwa Rais, samahani kwa usumbufu huu, akasema Matayo. Matayo, nimekupa uhuru wa kupiga simu yangu muda wowote ambao utakuwa na jambo la kuniambia. Usione kama ni usumbufu tafadhali. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa heshima hiyo. Nimekupa kujulisha kwamba mchana huu timu ya watu watatu itaondoka hapa Dar es Salaam kuelekea Nairobi kwa ajili ya kuweza kuanza maandalizi ya operesheni. Kila kitu tayari kimekuwa sawa. Safi sana Matayo. Hilo ni jambo zuri. Lini mmepanga kufanya operesheni? Mheshimiwa Rais, operesheni inategemea na uhodari wa timu yetu inayokwenda Nairobi, namna jinsi watakavyotekeleza yale ambayo tuliowatuma wakayafanya huko, yani kutafuta ramani ya jengo la ubalozi wa Israel nchini Kenya na mahali alipofichwa Edgar Kaka. Kama wakiweza kuyakamilisha haya mchana huu, basi usiku wa leo tunaweza kufanya operesheni yetu, akasema Matayo. Matayo, kwa nini usiongezane na hao jamaa wanaokwenda Nairobi ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda haraka haraka tu kama na kwa mafanikio zaidi? Akauliza Rais. Usihofu Mheshimiwa Rais, watu na watu huko na waamini wanaweza wakaifanya kazi kwa haraka na kwa ufanisi mkubwa sana. Hata hivyo mawasiliano kati yetu ni makubwa mno Na nitakuwa nikifuatilia kila wanachokifanya kule nikiwa niko hapa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, kuna jambo nataka ulifahamu pia kuhusu timu ambayo naituma Nairobi. Ndio, nakusikiliza Matayo, akasema Dr. Evans. Katika timu ya watu watatu yupo pia Devota Adolf, akasema Matayo, na ukimya wa sekunde kadhaa ukapita. Mheshimiwa Rais, akaita Matayo. Nimeshtuka sana nilipolisikia jina la Devota. Huyo mwanamke sihitaji kabisa kumuona mbele ya macho yangu. Nilimwamini sana, lakini kwa haya aliyoyafanya hastahili kabisa kuendelea kuwa hai, na sitaki ashiriki tena swala lote linalohusiana na nchi yetu. Ni msaliti na atatuuza huyo, akasema Dr. Evans kwa ukali sana. Mheshimiwa Rais, nafahamu kila kitu kuhusu Devota na hata mimi nilikuwa namtafuta mno. Ni mwadhibu kwa kitendo alichokifanya cha kutaka kumuua mmoja kati ya watu wangu wa karibu, lakini Mheshimiwa Rais, kwa sasa hivi Devota ana umuhimu mkubwa sana katika operesheni yetu. Ni yeye tutakayeweza kumtanguliza mbele kutafuta ramani ya jengo la ubalozi ambalo tunataka kuvamia. Ni kwa umuhimu huo ndio maana nimeamua kumjumuisha katika kikosi hiki. Matayo, I really don't like this. Akasema Dr. Evans kwamba hapendi kabisa hilo jambo. Nafahamu Mheshimiwa Rais, na hata mimi mwenyewe sikutaka kabisa, lakini ndio imenilazimu. Naomba niamini Mheshimiwa Rais. Dr. Evans akafikiri kidogo alafu akasema, Matayo, kama unaona kwamba ana umuhimu wa kuweza kushiriki katika operesheni hii, sawa. Jumuisha tu, lakini kwa sharti moja. Akasema Dr. Evans na kunyamaza kimya kwa sekunde kadhaa. Na kusikiliza Mheshimiwa Rais, akasema Matayo. Baada ya operesheni hii kumalizika, kill her, akimaanisha muue. Ilipita dakika moja ya ukimya, Dr. Evans akasema, Matayo, umenisikia nilichokwambia? Nimekuelewa Mheshimiwa Rais. Good. Akishamaliza kile ambacho umemtuma akifanye, nataka uawe. Akasema Dr. Evans. Nitafanya hivyo Mheshimiwa Rais. Asante. Nawatakia kila laheri katika maandalizi yenu. Kama kuna chochote mtakihitaji basi msite kuniambia. Asante Mheshimiwa Rais, kwa sasa hivi ni hilo tu nililokuwa nataka kufahamisha. Keep me posted, akimaanisha nipe habari mara tu nitakapokuwa tayari. Akasema Dr. Evans na kukata simu. Rais amesemaje? Akauliza Gosugosu. Matayo akavuta pumzi ndefu na kusema, Rais amekubali tujumuishe Devota, lakini ameagiza baada ya kumalizika kazi ambayo tuliyomtuma tumuue. Gosugosu alishtushwa sana maagizo yale. Akamtazama Matayo kwa sekunde kadhaa na kuuliza, Matayo, are you really going to kill her? Akimaanisha kwa utamuua? Akauliza Gosugosu. I don't know yet. Akajibu Matayo kwamba bado sielewi. Matayo, please don't kill her. She's an asset. Ni mali. Kuna mambo mengi sana ambayo tutaendelea kumhitaji. Matayo, hatuna sababu ya kuweza kumuua Devota, badala yake tunapaswa kuweza kumsaidia kumuondoa katika hatari hapa ya kuuawa. This is a win-win situation, kwamba kila mtu anatakiwa ashinde. Anatusaidia na sisi tunatakiwa kumsaidia pia. Akasema Gosugosu. Gosugosu, naomba tusiongelee swala hili kwa sasa, tujielekeze katika safari ya Nairobi. Akasema Matayo na kumpigia simu Tino ambaye alimjulisha kwamba anakaribia kufika pale nyumbani. Matayo, wakati tukimsubiri Tino, nataka tumalize ile swala la Devota. Akasema Gosugosu. Gosugosu, Rais amekwisha toa maelekezo ambayo hatuna budi kuweza kuyafuata, na isitoshe hata mimi bado nina hasira naye sana kwa alichomfanyia Ruby. Matayo, kama unakubaliana na alichokiagiza rais kwamba tumuue Devota, basi tufanye hivyo kabla hajaenda Nairobi. Haitakuwa busara tumtume kazi atufanyie alafu tumuue. Matayo, hatuna sababu ya kuweza kumuua Devota. Nakubali amefanya kosa kubwa na hata mimi sikufurahia kitu alichokifanya, lakini Devota bado na msaada mkubwa sana kwetu. Anatusaidia mno. Akasema Gosugosu na Matayo akamkazia macho. Gosugosu, unaonekana kumtetea sana Devota, why? Matayo akauliza. The truth is I don't want her die. Akimaanisha kwamba ukweli ni kwamba sitaki afe. Akasema Gosugosu na mlango ukagongwa. Gosugosu akafungua, alikuwa ni Tino amerejea. Karibu Tino, akasema Matayo. Asanteni sana. Nimerejea na huko nilikotoka nimefanikiwa kupata tiketi tatu katika ndege ya shirika la ndege la Tanzania inaondoka saa 7 mchana kuelekea Nairobi. Nimekata daraja la kwanza kabisa, akasema Tino. Safi sana, akasema Matayo. Vipi kwa upande wenu, mambo yamekwenda vizuri? Tino akauliza. Kwa upande wetu kila kitu kimekwenda vyema kabisa. Tumekutana na balozi na Devota na mambo yote yamewekwa sawa kabisa. Kilichobaki hapo kwa sasa hivi ni kujiandaa kwa safari. Ila kuna jambo moja ambalo nataka utusaidie Tino, kama itakuwa ndani ya uwezo wako. Jambo gani Matayo? Mkiwa Nairobi mtahitaji vifaa vya mawasiliano. Kuhusu hilo hakuna tatizo, kwani fedha zipo, mtanunua tu, lakini zitahitajika silaha kwa ajili ya kujilinda kabla ya operation. Unaweza kutusaidia kwa hilo? Matayo, usiwe na hofu yoyote kuhusu silaha. Hilo ni jambo dogo sana kwangu. Ninao mtandao mkubwa wa watu Afrika Mashariki na Kenya, ninao watu wangu ambao watanipatia hizo silaha. Good. Pamoja na silaha kuna jambo jingine vile vile ambalo ninataka ukiwa Nairobi uanze kulishughulikia. Siku tutakayo tunafanya operation, tutalazimika kukata umeme eneo lote la karibu na ubalozi wa Israel. Tutaka kufanya operation yetu gizani.
Hivyo basi kwa kuwa tayari unao mtandao wako huko jijini Nairobi, anza kulifanyia hilo swala kazi. Akasema Matayo, hesabu hilo limekwisha. Mtandao wangu unao watu wazito na hilo swala nitalifanikisha. Akasema Tino, sawa ndugu zangu. Naona yale yote ambayo yalikuwa yamepangwa kufanyika asubuhi ya leo tumeyakamilisha. Kinachofuata kwa sasa hivi ni kujiandaa kwa ajili ya safari tu. Matayo, Gosugosu na Tino wakaingia katika gari la Matayo akaondoka kuelekea nyumbani kwa Matayo ambako Gosugosu alikuwa ameacha sanduku lake, alafu wakaelekea nyumbani kwa Tino naye akachukua vitu vyake vichache alivyovihitaji, wakatoka na kuelekea nyumbani kwa Devota ambaye tayari alikuwa amekwisha jiandaa. Wakamchukua na kuelekea uwanja wa ndege. Guys, this is it. Nawatakia kila la heri katika safari yenu hii, mfike salama na mtekeleze majukumu mliotumwa. Nawategemea sana ndugu zangu na nchi nawategemea pia. Kumbukeni kwamba hamtarejea tena Tanzania hadi operation itakapokamilika. Hakikisheni kwamba mnakuwa mko salama. Akasema Matayo na kuaga kina Gosugosu ambao waliingia ndani sehemu ya kusubiri ndege. Matayo kuondoka hadi pale ambapo alipokuwa amehakikisha kwamba ndege waliokuwa wamepanda kina Tino ilikuwa imepaa. Mungu awatangulie, tutakutana Nairobi. Matayo akasema kwa sauti ndogo, akawasha gari lake na kuondoka, akarejea katika makazi yake ya muda. Moja kwa moja akaelekea katika chumba cha Ruby. Ruby, akina Gosugosu tayari ameshaondoka kuelekea Nairobi. Tunahitaji kuwasiliana nao pindi tutakapokuwa amefika, hivyo basi tunapaswa kuanza kuandaa ofisi kwa ajili ya mawasiliano. Dar es Salaam Nairobi kwa ndege ni mwendo wa saa 1:30 hivi. Hivyo maandalizi yanatakiwa yaanze mara moja. Akasema Matayo. Ruby akamtazama akamshika mkono na kusema, Matayo, moyo wangu uko tayari kufanya kazi na mtu anayetaka kuniua, lakini nitafanya kwa ajili yako. You want to know why? Unataka kujua kwa nini? Akauliza Ruby. Ndio Ruby, ningependa kujua, akasema Matayo. Ruby akamtazama Matayo machoni, akafumbua midomo yake laini akasema, It's because I love you Matayo. Ni kwamba anamaanisha ni kwa sababu nakupenda Matayo. Matayo akatabasamu kidogo kisha akasema, I love you too Ruby. Matayo, naelewa kwamba unanipenda kama rafiki yako, kama mtu wako wa karibu, lakini mimi ni tofauti kidogo. Nakupenda Matayo. I like, oh gosh, I don't know how to say it. Akamaanisha yote nisemeje? Akasema Ruby. Niambie Ruby chochote unachotaka kuniambia. Akasema Matayo. Ilimlazimu Ruby kuvuta pumzi alafu akasema, Matayo, nilikupenda sekunde ya kwanza nilipokutia machoni. Niliamini wewe ndio mwanaume pekee ambaye nastahili kuwa naye maishani. Matayo, I know you have a wife na and beautiful kids, na hiyo ndio sababu ambayo ilinifanya mimi niishi na mzigo huu mzito sana moyoni mwangu kwa muda mrefu, lakini siwezi kuendelea tena kubeba mzigo huu. Nimechukulia kabuli na kile kilicho kimetokea ni kama vile kimenikumbusha kwamba maisha ni mafupi sana na wewe unaweza kukutoka sekunde yote ile. Hivyo tunatakiwa kuishi maisha ambayo tulionao sasa hivi. Hakuna anayejua kesho yake. Kama una kitu cha kumwambia mtu, mwambie sasa hivi na usisubiri hadi kesho, kwani hujui kama utaiona hiyo kesho. Kwa nafasi ambayo nilipata baada tu ya kuweza kunusurika kifo, nataka kueleza Matayo kwamba wewe ndiye mwanaume wa maisha yangu na kuhitaji Matayo katika dunia yangu. Milango ya himaya yangu imekwisha kufunguka kwako muda mrefu sana, ila tu bado hujaingia. Matayo, nakutaka uwe mpenzi wangu. Akasema Ruby, na Matayo alibaki akimtazama Ruby akashindwa hata aseme nini. Ruby, sijui niseme nini, useme chochote kile Matayo, kwa nafahamu kabisa unachotaka kukisema. Na kitauvunja moyo wangu sana, lakini naomba tu nisikilize. Najua una mke, lakini niko tayari kuwa mpenzi wako tu asili bila hata mke wako kujua. Niko tayari kuzaa na wewe mtoto. Kama uliweza kuwa na Olivia bila mkeo kujua, naomba uwe na mimi pia. Sijali una wanawake wangapi pembeni ya mke wako, lakini ninachohitaji ni penzi lako Matayo. Akasema Ruby kwa hisia kali, na kwa mbali macho yake kaanza kulengwa na machozi. Look at me Matayo, akasema. I'm very polite maybe than your wife and your Olivia, but akasema kwamba niangalie Matayo, mimi ni mzuri labda zaidi ya mke wako na hata zaidi ya Olivia wako, lakini akashindwa kuendelea, akamwaga machozi. Ruby, nimekuelewa, nyamaza kulia. Nimekuelewa ulichoniambia. Akasema Matayo, umenielewa? Ndio, nimekuelewa, lakini ninaomba tuyazungumze baada ya operation yetu kumalizika. Tushike swala moja tulimalize kwanza, alafu tutaingia tena katika swala jingine. Jambo hilo linazungumzika mbona? Matayo, nataka tumalize swala hili hapa hapa. Nina hofu baada ya kunusurika kifo. Ruby, wewe unanifahamu mimi vizuri, pengine kuliko mtu yote yule. Nikisema kwamba tutalizungumza jambo hili, amini hivyo. Na kweli Ruby, mara tu operation itakapomalizika, mimi na wewe tutakwenda mahala mbali na Dar es Salaam. Tukiwa peke tutapumzika huko, tutazungumza mengi sana likiwemo swala hili. Akasema Matayo, na kwa mbali tabasamu likaonekanika usoni mwa Ruby. Matayo akamsaidia kusimama, Akamshika mkono akatembea hadi katika ofisi, akaketi kitini na kuanza kumpa Matayo maelekezo ya kufanya. Sikutegemea kama Ruby angeweza kunitaka niwe mpenzi wake. Mimi naye tunaheshimiana sana na namchukulia kama mdogo wangu. Lakini kumbe mwenzangu amebeba mzigo mzito sana moyoni mwake. Ngoja kwanza nijielekeze katika operation nzito na baadaye tutazungumza, kwani sio jambo dogo. Akawaza Matayo akiendelea kuunganisha vifaa huku akiwa anaelekezwa na Ruby aliyekuwa ameketi kitini. Oho, ingekuwa mimi Matayo bana, kazi pembeni, shughuli kwanza. Basi sawa, au tumalize hapo msikilizaji. Ngoja kwanza tugusie kidogo upande wa futa maliza. Ndege waliopanda kina Gosugosu ilitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro, kisha ikapaa kuendelea na safari yake kuelekea Nairobi, Kenya. Devota alikuwa amekaa upande wa dirishani, alionekana kutabasamu muda wote. You are always smiling. Gosugosu ambaye alikuwa amekaa pembeni ya Devota akaanzisha maongezi. Devota aligeuka na kumtazama Gosugosu. Hivi ndivyo nilivyo, kila wakati sura yangu inatabasamu. Hata nikifa bado nitaendelea kutabasamu tu. Akasema Devota na kumfanya Gosugosu naye atabasamu. Nadra sana kuona ukitabasamu papi. Akasema Devota akitoa kicheko cha chini chini. Natabasamu kwa sehemu muhimu tu. Na nimeanza kutabasamu hivi karibuni. Kabla hapo sijawahi kutabasamu usoni pangu. Sura yangu imekaa kikazi zaidi, akasema Gosugosu. Ngoja nikufundishe kitu papi. Jifunze na jizoeshe kutabasamu kila wakati. Tabasamu linaficha mengi na linaepusha mengi pia. Tabasamu ni silaha kubwa sana ya ushindi. Akasema Devota na kutazama nje, akaendelea kutabasamu tu. What a beautiful country. Akasema halafu mara tabasamu likapotea usoni pake. Bado Gosugosu alikuwa amegeuza shingo yake kwenda muangalia. Umeona nini? Mbona tabasamu limekupotea ghafla? Akauliza. Kuna wazo limenijia. Ni vipi kama sintarudi tena nyumbani? What if I die there? Akauliza Devota. That won't happen. We'll come home together. I will protect you. Akimaanisha kwamba hicho kitatokea, tutarudi nyumbani pamoja, mimi nitakulinda, akasema Gosugosu kwa sauti ndogo ili tu watu wasisikie maongezi yao. Devota akamtazama akatabasamu tena. Gosugosu, you are a killer, but to me you are so sweet, so soft. Why? Alisema hivi msikilizaji, Gosugosu wewe ni muuaji lakini kwangu wewe ni mtamu, ni mlaini. Kwa nini? Akauliza Devota, lakini Gosugosu akajifanya kama vile hajasikia kilichokuwa ameulizwa. Umesemaje? Nilipokabwa na Matayo, ulikuja ukaniokoa. Sikutegemea kama ungesema kunitetea, kwa ninyi ni washirika. Kwa nini nisaidia? Kwa nini mzie Matayo? Devota kauliza. Eti msikilizaji, wewe unafikiri kwa nini Gosugosu alimsaidia Devota? Kwa nini alimzuia Matayo? Jibu hapo chini kwenye comment. Na huo ndio unakuwa ni mwisho wa sehemu ya 10 msikilizaji. Huu ni msimu wa pili. Tukutane katika sehemu ya 11 kujua nini kiliendelea msikilizaji. Basi sawa. Mtunzi ni Patrick Sike, director ndo msimuliaji. Tukutane sehemu ya 11. Mambo yanazidi kunoga. Watafanikiwa katika operation yao nchini Kenya kumchukua Edgar Kaka, na wakimchukua nini kitakachofuata? Maana sio kumchukua tu. Swala ni kwamba itatokea nini wakimchukua. Kumbuka akimaliza vita na Israel bado ana vita na IS. Maana kumchukua Olivia mikononi mwa IS ni jambo jingine tena pamoja na Koleta. Sawa, atawakabidhi Edgar Kaka. Baada ya kuwakabidhi nini kitakachokuwa? Tukutane sehemu ya 11 msikilizaji, nini kiliendelea. Bye bye.